Hakuna sadaka inayokubalika kwa Mungu kuliko sadaka ya kufanya utume kwa shauku kuu ya kuziokoa roho za watu. Tarehe 3 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Gregori Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa. Gregori alizaliwa Roma, Italia mnamo mwaka 540. Wazazi wake walikuwa Gordianus na Silvia. Alikuwa mtu mwenye akili nyingi. Akiwa na umri wa miaka 33 alikuwa tayari meya wa mji wa Roma. Baada ya kufiwa na baba yake, alitumia urithi wake kujenga monasteri moja Roma na monasteri 6 kisiwani Sisilia. Alipokuwa na umri wa miaka 35, alijiunga na shirika la Wabenediktini ambao walikuwa wamefukuzwa na Walombadi kule Monte Cassino wakakimbilia Roma. Gregori aligeuza nyumba yake kuwa monasteri na yeye mwenyewe akawa mmonaki. Akapewa ushemasi, halafu alipelekwa kama balozi wa Papa Konstantinopoli, Uturuki. Akakaa huko kuanzia mwaka 579 hadi mwaka 586 na kurudi kwenye monasteri yake mjini Roma, Italia, na akateuliwa kuwa abate wa monasteri hiyo. Tarehe 3 Septemba mwaka 590 aliteuliwa kuwa papa, akawa mtawa wa kwanza kuchaguliwa kuwa papa. Papa Gregori alifanya bidii kubwa katika kuinjilisha, hata akafanikiwa kuwabatiza Walombadi walioishi Italia ya kaskazini, na pia akafanikiwa kupanda mbegu ya imani Katoliki nchini Uingereza. Siku moja akiwa mmonaki bado, alipokuwa akitembea mjini Roma, akafika sokoni walipokuwa wakiwekwa watumwa wa kuuzwa. Gregori alipendezwa na vijana hao. Akauliza walikotoka. Wakamwambia kuwa wao walikuwa Waingereza. Akasema kuwa haifai watu wazuri namna hii wawe watumwa wa shetani. Akaenda kwa Papa kumwomba awapeleke mapadri huko Uingereza wapate kuwaongoa watu wa huko. Akaomba pia yeye mwenyewe awe mmoja wao. Papa akakubali, lakini baada ya muda kidogo aliambiwa arudi Roma kufanya utume huko. Alipochaguliwa kuwa papa, bila kukawia alipeleka wamisionari 40 kueneza neno la Mungu huko Uingereza. Papa Gregori aliwakusanya waamini wa Roma kwa sala maalumu ya kumwomba Mungu aepushe mbali ugonjwa wa tauni ambao uliwaua watu wengi barani Ulaya. Katika sala hiyo, malaika Mikaeli alishuka akiwa na upanga wake na kuondoa ugonjwa wa tauni. Papa Gregori alijitahidi sana kutunga muziki ili kuboresha maadhimisho ya ibada za liturujia. Na hivyo alivumbua namna ya kuandika mpangilio wa nota uitwao muziki wa Kigregori. Alipambana na uzushi katika kanisa, alitetea haki za wanyonge na alikemea vikali tabia ya baadhi ya mapadre kuuza sakramenti. Aliwapenda maskini na kuwagawia chakula. Aliimarisha madaraka ya kanisa. Aliwaambia wafalme kuwa wajibu wa mapadri ni kulinda imani ya kanisa na kwamba papa ana mamlaka makubwa kuliko mtaguso, na kuwa mtaguso au sinodi lazima iitishwe na papa ili iwe halali, na maamuzi ya mtaguso au sinodi lazima yaidhinishwe na papa ili yawe rasmi mafundisho ya kanisa. Papa Gregori aliandika mambo mengi kuhusu imani na maadili bora ya Kikristo. Pamoja na cheo chake kikubwa, Papa Gregori alikuwa mnyenyekevu sana. Katika barua zake alizoea kujiita mtumishi wa watumishi wa Mungu. Tangu wakati huo hadi leo, mapapa wote hujiita hivyo. Kazi yake katika kuieneza na kuimarisha imani ya Kikristo Inadhihirisha ya kwamba yeye alikuwa mchungaji wa kweli hata akapewa jina mkuu. Papa Gregory aliliongoza kanisa kwa miaka 14, lakini alifanya mambo mengi sana yanayomfanya akumbukwe sana. Hata baada ya kuchaguliwa kuwa papa, aliendelea kuvaa kanzu yake ya kitawa. Gregory alifariki dunia tarehe 12 mwezi Machi mwaka 604. Yeye ni mtakatifu, msimamizi wa waimbaji, wanateolojia na walimu. E Mtakatifu Gregory Mkuu, Papa na mwalimu wa kanisa, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.